5000 dakika 90 ambazo mlikuwa mnazisubiri kwa hamu kupoza machungu na kunyunyiza nafsi zenu kupitia kile ambacho mmekipata kwenye michezo ya klabu bingwa hatimaye zimetamatika. Nafsi yako iko vipi?
Nafsi yangu iko vizuri kwa sababu sijaona cha ajabu sana ambacho kinaweza kika tu disappoint. Ni naweza kusema tu niwapongeze wachezaji wetu ambao wameweza kupambana mpaka tumeweza kusawazisha mpaka hatua ya mwisho tumetoka 1-1. Ni furaha kubwa sana kwa wana Simba, lakini mimi binafsi nimesikitika
Kipi kimekusikitisha Akili?
kutoa sare na Simba, nimeumia sana, nimejisikia vibaya.
Unawachukuliaje Simba ambao huwezi kutoa nao sare
Mimi sina namna ya kuweza kuwachukulia, bali wao naweza nikawachukulia kwamba siku zote wao hawatuwezi. Umenielewa?
Hongera sana bwana.
Umetisha sana.
Hongera sana kwa uwezo wako, kwa sababu umetolewa mashindano ya kimataifa. Na jana niliongea na Ayoma, nikamwambia nimeongea na Chama asubuhi, akaniambia atapiga pasi ya full package. Pasi ambayo akipiga inajipokea yenyewe, ataepewa na funga tu. Leo umeona pale.
ya goli ile?
Na sisi hatupigi magoli ya kutenga tenga, mpira uliokufa. Mwanaume anapambana. Mambo si wewe kula bure. Mwanaume anapambana bro.
Kwani analichukuliaje goli la Aziz Ki huyu?
Anajua huyu.
Bana, kwanza huyu ni ndugu yangu, tumetoka wote mkoa mmoja. Binafsi naweza nikampongeza, hongera sana.
Hongera wewe.
Umetisha.
Mimi nimefungwa.
Umetisha. Sikiliza wewe, sio hapana bro, nisikilize.
Mimi nimefungwa. Mimi nimefungwa, sitaki hongera yako. Mimi nimefungwa. Mimi nimefungwa bro.
Mimi nimempiga mara ngapi ndani ya michezo 6? Nimempiga mara 3.
Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo.
Tulia basi nimalize.
Amenifunga. Mimi
Ngoja amalize.
Ngoja nimalize. Wewe tulia, tulia.
sitaki malize. Nisikilize.
Unaona ndo
Ngoja sasa, ngoja mimi
Nisikilize.
matatizo ya watu
Nisikilize.
nikae hapa. Ngoja mimi nikae hapa.
hawa, ndo shida ya watu hawa.
Mimi nakaa hapa.
Umenielewa? Hii ndo shida yao.
Kwa mamlaka nilionayo naomba kutumia nafasi hii kuamua nani aongee na nani asiongee.
Sawa. Amalize.
Sawa.
Akili unasemaje?
Mimi nasema hivi, nawapongeza Simba kwa jitihada kubwa ambazo wamezifanya, kwa nguvu kubwa ambazo wamewekeza, na ukiangalia sisi tumekuja kama tumekuja kucheza, lakini mentality yetu yote ilikuwa ni kwamba tumekuja kufungwa. Umenielewa vizuri? Lakini still kama tumeweza kutoa nunge nunge, maana yake ni kwamba Simba hawatuwezi forever. Umenielewa vizuri?
Twende hapa, twende hapa. Analichukuliaje goli la Aziz Ki? Mbona anasema hawezi kupewa mpira wa kutenga sio na nini?
Unajua siku zote mtu mwenye msiba lazima ujifariji. Na hawa wanaliponda goli la Aziz Ki ni kujifariji. Umenielewa vizuri? Kwa maana hiyo Aziz Ki ametumia uwezo, amepiga mpira ambao haujawahi kutokea Tanzania nzima. Umenielewa? Ile ngumi, eti ngumi. Ile nini ile, kuna siku hizi tuna msemo wa taifa. Inaitwa shuti la ndoige, linakwenda namna hii. Ukienda kushoto unalo, ukienda kulia unalo. Umenielewa vizuri?
Lile linaitwa ndege.
Ndoige linaitwa lile, kuda dadeki. Bonge la jitu limetoka huko.
Bwana wewe. Sasa Manula kama angeidaka ile ingekuwaje?
Manula hawezi. Manula angeidaka ile goli. Sasa hivi tungekuwa naimba parapanda Italia, parapanda Italia, parapanda kumlaki Aziz Ki mawinguni. Ndio hivyo.
Kiujumla mechi kwenu mmemwona Juma Mgunda anaendeleza kuonyesha kwamba nafasi aliyopewa kwenye kikosi cha Simba bado anaendelea kuisimamia. Anapata sare dhidi ya Young Africans ambao kwa hivi karibuni si kocha wa Simba.
Mgunda ndo nani? Mimi simjui.
Akili humjui Juma Mgunda?
Kabisa simjui.
Juma Ramadhani Mgunda mnene mzigo kutoka Handeni Tanga, anamiliki kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Simjui. Jama, mimi simjui. Bro, blaza, unanilazimisha nimjue?
Zamani alikuwa kocha mkuu wa Coastal Union.
Unanilazimisha? Mimi simjui, simjui Mgunda.
Unamjua kocha aliyecheza na nyewe fainali ya FA Arusha?
Bro, simjui brother, simjui.
Haukumbuki.
Simjui.
Una unachokumbuka.
Yaani simjui, kiujumla simjui.
Umjui au ukumbuki?
Kwani Tanzania tuna kocha anaitwa Mgunda?
Yupo Pep Guardiola mnene, yaani huyo ndo Pep Guardiola.
Simjui mimi. Mimi simjui. Mimi simjui. Wewe unamjua?
Mimi namjua.
Mimi simjui na usinilazimishe kumjua. Kabisa.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Young Africans baada ya hapa tayari mechi zingine zinakuja baada ya hapo Club Africain hao usoni?
Nawaambia wana Yanga kwamba tumefanya warm up ya kuelekea mechi ya tarehe 2, si ndio? So cha kufanya kila mmoja ameshuhudia. Simba wametupatia taswira nzuri kuelekea mchezo wetu wa tarehe 2. Hivyo basi tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushikamana, tuendelee kusapotiana, tuendelee kuwasapoti viongozi wetu pamoja na wachezaji wetu. I believe Tunakwenda hatua inayotafuta tunayoistahili.
Na kidhungu ya makundi.
Yes.
Kila laheri.
Asante sana.